Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Tayib, tunaendelea na darsa na asubuhi tulijifunza maudhui gani asubuhi? Naam, ad-dua, sivyo? Tulijifunza dua, tukaona nafasi kubwa. Naam, jazakallahu khair. Tulianza na au tulimalizia maudhui ambayo ilikuwa inazungumzia kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tukaingia katika maudhui ya dua. Tukaingia katika maudhui ya dua. Tukaona kwamba dua ni ibada ambayo ni adhimu, kubwa sana, hasa kwa talibul ilm. Ni ibada ambayo inamsaidia Muislamu kuweza kutimiza mambo yake, mambo ambayo yanamkurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni ibada ambayo inatumika kama msaada wa kukufanya wewe uweze kuwa na ikhlas katika ibada zako. Tuliliona hilo, tukaona kwamba dua ni ibada ambayo inatumika kumfanya mwanafunzi aweze kuipata elimu ya dini na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuongezea maarifa ya dini kupitia dua. Tukaona kuwa dua ni kitu ambacho kinamsaidia Muislamu kuweza kupata mambo mazuri ya duniani na mambo mazuri ya akhera kupitia dua. Tukaona kuwa kwa ujumla, tukaona ya kwamba dua nzuri ambazo anatakiwa Muislamu aziombe ni zile dua ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi dua zimesalimika na taaddi, yani kuchupa mipaka, ukazungumza maneno ukaona unamuomba Allah, kumbe unafanya haramu. Kwa hiyo ukitosheka na zile dua ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, utakuwa umesalimika na hilo. Ina maana kuna dua ambazo hazifai kuombwa. Mfano, mtu aseme Allahumma ighfirli in shi'ta, sawa, kwamba yeye Allah nisamehe ukitaka. Hii ni taaddi katika dua, ni kuchupa mipaka katika dua. Hizi ni dua mtu anatengeneza mwenyewe, lakini kama ukizitumia dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasalimika na haya makosa. Yaani usijikalifishe kutengeneza dua zako, pamoja na kuwa zipo dua ambazo zimekusanya kheri za dunia na za akhera. Na tukaona kwamba dua ambazo amekuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dua ambazo zina maneno mafupi, maneno mafupi, lakini haya maneno mafupi yamekusanya kheri zote, si ndio jamani? Kama vile ukisema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar.
Ikawa hii ndiyo dua yako, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia sana dua hii katika dua zake ambazo alizokuwa akiomba. Kwa hiyo ukitazama hii dua unaona imekusanya kheri zote zote za dunia, lakini pia imekusanya kheri zote za akhira. Kwa ujumla, hiyo ndiyo ilikuwa maudhui ya dua tuliyoiona leo asubuhi kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutaingia katika maudhui nyingine ambayo inazungumzia nawafilu al-ibadat. Nawafilu al-ibadat, yani ibada za sunna. Kumbukeni kwamba maudhui ya kitabu chetu au anwani ya kitabu chetu inasemaje? Adabu talib al-ilm. Kwa hiyo ukisikia kitu hapa kimetajwa kama maudhui, basi ujue anayehusishwa hasa katika maudhui hii kama namba moja ni nani? Talib ilm. Ambie ni nani huyo talib ilm? Ni nani huyo talib ilm? Kwa hiyo usije ukawa unamfikiria mtu mwingine wa huko nje kwamba unamkusanyia maalumati ili umpelekee. Haya yanakuhusu wewe, sawa jamani? Na ukishayasikia haya, kwa sababu wewe ndio yanakuhusu, basi hoja inasimama baada ya kuwa umeyajua. Hoja inasimama juu yako baada ya kuwa umefanyaje? Umeyajua. Maudhui inasema nawafilul ibadat, ibada za sunna. Yaqulu almusannif hafidhahu Allah ta'ala, nawafilul ibadat min asbabi mahabbati llahi azza wa jalla lilabd, ibada za sunna ni miongoni mwa sababu za mapenzi ya Allah mwenye nguvu aliyetukuka kumpenda mja wake. Miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mja kupendwa na Mola wake ni yeye kuwa amejipamba na kufanya ibada za sunna baada ya kuwa anakamilisha ibada za faradhi. Baada ya kuwa anakamilisha ibada za faradhi, akawa anafanya na ibada za sunna. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala, amesema Nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake katika yale aliyopokea kutoka kwa Mola wake aliyetukuka mwenye baraka aliye juu, anasema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, na hatoacha kuendelea mja wangu akijikurubisha kwangu mimi kwa kufanya ibada za sunna mpaka nitampenda, mpaka nitampenda. Alhadith rawahu al-Bukhari. Kipengele cha pili, an-nawafilu tajburu naqsa al-faraid, ibada za sunna zinaziba mapungufu au zinakamilisha mapungufu ya ibada za faradhi. Ibada za sunna miongoni mwa faida zake zinakamilisha mapungufu au zinaondosha mapungufu yaliyopatikana katika ibada za faradhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu salatuhu, jambo la kwanza ambalo atakuja kuhesabiwa kwalo mtu siku ya Kiyama ni swala yake. Kitu cha kwanza utakachokuja kuhesabiwa umekifanyaje wewe duniani ni swala yako. Fa in kana atammaha, ikiwa mtu huyu atakuwa hii swala ameikamilisha vizuri kama alivyoamrishwa, yani wajibu zake, sunna zake, khushu'i zake, nguzo zake amekamilisha, kutibat lahu tamma, basi ataandikiwa ile swala kwamba imekamilika. Kwa hiyo ataandikiwa malipo kamili ya swala yake.
Wa in lam yakun atammaha, na kama atakuwa swala hiyo hajaikamilisha, yani ina mapungufu, alikuwa na swali huku fikra ziko nje, khushu ni dhaifu ndani ya swala yake, au anaswali kwa uzembe na mfano kama huo. Qala Allahu azza wa jalla, basi Allah atasema, atawaambia malaika, undhuru hal tajiduna li'abdi min tatawwu'in fatukmilu biha fariidhatah. Atawaambia malaika kwamba hebu tazameni, mtazameni mja wangu katika matendo yake mengine. Je, mnakuta kwake ibada za sunna? Mtakuta kwake ibada za sunna. Fatukamilu biha faridhatahu, mkamkamilishia kupitia ibada hizo faradhi yake hiyo ambayo ina mapungufu. Ina maana kwa haya maneno inaonyesha kwamba swala ya huyu mja imekutwa ina mapungufu, na kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala akataka atazame katika ibada zake za sunna ambazo sio za faradhi, hakumlazimisha kuzifanya, lakini zikawa zina manufaa kwa huyu mja kwa kule kupatikana mapungufu kwenye ibada zake za faradhi. Akasema aangaliwe huyu mtu katika ibada zake za sunna. Kwa hiyo mfano wewe umeswali salatul fajr, sawa, rakaa ngapi? Mbili. Kabla salatul fajr kuna sunna, si ndivyo? Ambayo ni kablia. Kipindi unaswali swala mbili za kablia ulikuwa umetulizana, na kwa sababu ulikuwa nyumbani, sawa, pengine ulikuwa nyumbani uko mwenyewe peke yako. Kipindi unaswali swala rakaa mbili za kabla ya alfajiri ulikuwa na khushui vizuri sana, tunaelewana vizuri? Ulikuwa una unyenyekevu hali ya juu na akili yako ilikuwa imetulizana katika zile rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Ulipokuja kuswali salatu alfajiri, yule shetani yule ambaye anaitwa Khinzab akaja akaanza kushughulisha katika swala yako, anakukumbusha matukio yale ambayo yanakugusa, sawa, yenye anashughulisha akili yako, ima maradhi ya mwanao labda anaumwa, fikra zinakuja pale mpaka unajikuta unaingia kwenye rukuu, hujui kwamba yani kabla hujarukuu ulisoma al-Fatiha, hujasoma, yani kwa ujumla ya kwamba wewe hii swala ya alfajiri umeswali nyuma imamu, lakini ilikuwa ina nini? Ina mambo yameingiliwa ndani, mambo ambayo hayakupatikana kipindi unaswali nini, rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Ina maana khushu' ya rakaa mbili kabla alfajiri ilikuwa imekamilika zaidi kuliko khushu' ya rakaa mbili za salatu alfajiri. Khushu' hii ina mapungufu. Hii swala ina mapungufu au haina mapungufu? Ina mapungufu hii swala. Kwa hiyo sasa siku ya Kiyama kitakachofanyika, itaangaliwa ile khushu' ambayo imekamilika huku kwenye upande wa rakaa mbili za kabla alfajiri, itakuja kuziba mapengo yaliyopatikana kwenye khushu' ya swala ya alfajiri. Hapo swala yako ya alfajiri inakuwa imekamilika, na katika swala ile unalipwa malipo kamili ya swala iliyokamilika. Umeona kazi ya sunna hapo? Kazi yake ndogo au kubwa? Kwa hiyo inafaa kuacha sunna? Haifai kuacha sunna, kwa sababu hujiamini na swala yako ya faradhi. Hujiamini, je, imekubaliwa, imekamilika? Hujui. Lakini ukiwa unaswali sunna, basi zitakuja kuziba mianya, na kadri zinavyozidi kuwa nyingi, basi ndivyo zitakaposaidia zaidi. Tayib, Hiyo ni kwa upande wa swala. Kisha akasema thumma zakatu kadhalik, kisha zaka, yani zaka, kuna zaka ya wajibu ile ambayo mtu akishafikisha kiwango maalum cha kutoa zaka anawajibishwa kutoa zaka, sawa. Na sunna ya zaka ni sadaqat ambazo hazina kiwango maalum. Kwa hiyo hizi sunna za sadaqa siku ya Kiyama zitakuja kuziba mianya ya mapungufu yaliyopatikana katika zaka ya wajibu. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala hasabi dhalik, kisha pia matendo mengine nayo yatahukumiwa katika hesabu hiyo hiyo ambayo ilikuwa inatumika katika upande wa swala na zaka, hivyo hivyo na saumu na ibada zingine. Wazi. Na katika upande wa matendo mengine yasiyokuwa haya ya wajibu na sunna, basi ukamilishaji wake utakuwa ni kwa kuangalia mema na maovu, kama vile anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at, maana yale mema yanaondosha mabaya. Lakini pia njia itakayotumika nyingine ni kuchukua matendo ya yule mtu ambaye alichukua haki zako. Mfano, mtu alichukua mali yako bila idhini, au mtu alikushushia heshima yako ukawa hujamsamehe. Katika kushusha heshima ya mtu ni kumtukana mtu au kumpiga au kumsengenya au kumdharau. Yote hii ni kushusha heshima nani? Ya ndugu yako Muislamu. Ukifanya hivi unaandikiwa dhambi. Siku ya Kiyama kitakachofanyika katika maana ya thumma tu'khadhu al-a'malu ala hasabi dhalik, yataangaliwa mema ya huyo mtu, utapewa wewe. Sawa, utapewa wewe. Inawezekana huyu mtu alikuwa na swali na ndio maana akapatikana mema. Kama alikuwa swali kuna mema hey, lazima awe anafanya ibada huyu mtu. Huyu mtu ili mema yake achukuliwe, lazima kuna ibada alikuwa anafanya. Alikuwa anaswali, anafunga, anafanya haji, anatoa zaka, anatoa sadaqa, anasaidia watu. Hali matendo yake mema akafanya huyu mtu, lakini pamoja na hivyo ana haki za watu, aliwadharau, aliwatukana, aliwasengenya, aliwapiga pasipokuwa na haki, pasipokuwa na nini? Na haki. Kwa hiyo siku ya Kiyama zitachukuliwa mema yake, yatachukuliwa zile ibada zake sawa, sahihi ambazo zimekubaliwa, watapewa huyu mtu ambaye amedhulumiwa. Tuko pamoja eh? Na kama huyu mtu hana mema, kwa sababu itafikia mtu atafilisika, yaani ana madeni ya watu mpaka atafilisika, watu wanachukua mema kwake. Yeye alikuwa ni mtu hana muamala mzuri na watu, katukana huyu, kamsengenya huyu, kampiga huyu, kala mali ya huyu. Pamoja na yote hayo, yeye anafanya mema. Siku ya Kiyama atakutana na hawa wote, watakuja nyuma yake, wanataka haki zao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Tachukuliwa mema yake atapewa huyu, chukuliwa mema atapewa huyu, chukuliwa mpaka inafikia kipindi hana kitu. Huyu ni muflis. Huyu ni nani? Muflis, kafilisika. Yeye mema yake yote yamechukuliwa, anabakia na maovu. Bado pamoja na kwamba amebaki na maovu, bado kuna watu wanamdai. Nasallallahu salama wal afia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na hali kama hizi, ili tukutane na Mola wetu tukiwa mioyo yetu imesalimika na ndimi zetu zimesalimika na mikono yetu imesalimika na haki za watu. Ikiwa hana mema, wale wenzie wale wenzake ambao wanamdai wanayo madhambi. Hakuna mtu ambaye hana madhambi, si ndivyo? Labda aliyesamehewa madhambi yote. Hakuna mtu asiyekuwa na madhambi. Kwa Hiyo yale madhambi ya wale watu yatachukuliwa, anabebeshwa nani huyu? Anabebeshwa huyu mzigo. Hivi ndivyo itakavyokuwa hisabu ya mema na maovu siku ya Kiyama. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo wewe kama unachukua mali za watu kule mabwenini kule, unachukua pesa za watu, unachukua simu, basi hiyo simu siku ya Kiyama haitakuwepo. Kutakuwa kuna nini? Kutakuwa kuna matendo, si ndivyo eh? Kama unakuja darasani hapo uko makini sana, unahudhuria, unaelewa, basi jua unaandikiwa thawabu. Alafu yule uliyomwibia simu inawezekana yeye hayuko darasani sasa hivi, yuko anazurura huko. Wewe umeizuia nafsi yako isizurure, pamoja na uwezo wa kuzurura. Huyu bwana amejitahidi ili apate faida za ilmu, akakaa hapa, sawa eh? Hizi thawabu hizi ambazo wewe umezipata, anakuja kupewa yule alienda kufanyaje? Alienda kufanyaje? Kuzurura huko. Sababu nini? Kwa sababu wewe ulimwibia simu yake, kwa sababu wewe ulichukua pesa yake, kwa sababu wewe ulichukua kanzu yake bila idhini wala ridhaa yake, ima kwa sababu ulimtukana, ulimsengenya, ulimpiga au katika haki zake. Zile thawabu za wewe kukaa hapa na kusoma zinachukuliwa na pewa yeye. Nani yuko radhi kufanywa hivyo? Nani yuko radhi kufanyiwa hivyo? Yaani wewe umekaa darasani hapa, umeacha mambo ya kidunia huko, alafu thawabu zako hizi zinachukuliwa, anapewa mtu mwingine tena, pengine hata yeye darasani alikuwa ingi. Kama hauko radhi kufanya hivyo, basi ziogope sana haki za watu, ziogope sana haki za watu. Anaendelea, Allah mhifadhi, anasema qala Sheikh al-Islam rahimahullah, in qassara fi qada'i al-fawaid, ikiwa mtu atazembea katika kuzilipa swala zilizompita, faliyajtahid fi istikthari min an-nawafil, basi ajitahidi sana kukithirisha swala za sunna, fa innahu yuhasabu biha yawm al-qiyama, hakika mambo yalivyo, huyu mtu atakuja ahesabiwe kwa hizo ibada zake za sunna siku ya Kiyama, zitamsaidia hizo ibada zake. Kipengele cha tatu anasema kana salafu rahimahumullah yukthiruna min at-ta'abbud lillah, walikuwa masalafi Allah warehemu wakikithirisha sana kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min siratihim al-atratu fi dhalik, na katika historia zao, historia za hawa wema, kuna stori nzuri katika hilo ambazo zinavutia. Miongoni mwazo, namba moja, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari ni katika salaf, anasema Imam al-Bukhari, ma wada'tu fi kitabi as-sahih, yani kitabu chake sahih, Sahih al-Bukhari, sawa. Anasema sijaandika chochote kule kwenye hichi kitabu, yani sijaandika hadithi yoyote ile. Ma wada'tu fi kitabi as-sahih hadithan, sijaandika kwenye kitabu changu ambacho anakiita as-sahih, hajaandika hadithi hata moja, illa ightasaltu qabla dhalik, isipokuwa nilioga kabla ya hapo. Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim hafidhahullah taala ameelezea maana haya ya hii neno ightasaltu, kwa maana anakusudia yani tawadhatu, isipokuwa nilikuwa nikishika udhu. Lakini pia inawezekana alikuwa anaoga pia, huenda alikuwa pia anaoga kabla dhalik, kabla sijaiandika ile hadithi. Wasallaitu rak'atayn, kisha ninaswali rakaa ngapi? Ninaswali rakaa mbili. Waqala sannaftu sahiha fi 16 sana, Nimetunga hichi kitabu kwa kipindi cha miaka 16. Ina maana miaka 16, kila hadithi moja alikuwa anataka kuiandika, alikuwa anaswali raka ngapi? Ina maana alikuwa anaswali sana sunna Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Waja'altuhu hujjatan fima baini wa baina Allah ta'ala, na nikawa nimekijalia hichi kitabu kuwa ni hoja baina yangu mimi na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni kazi ambayo wameifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni hoja hiyo, yani juhudi aliyoitoa yeye kwa ajili ya dini hii ni kuiandika Sahihu al-Bukhari. Hii itakuwa ni hoja itakayomtetea yeye kwa Mola wake. Sawa? Ina maana kwamba alikuwa anaiandalia hii hoja yake mazingira ya kwamba ikubalike ili ije imnufaishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi kitabu sahih alikuwa anakiandalia mazingira ya kwamba kikubalike, maana hakiwezi kumsaidia kama hakitakubalika. Sawa? Maana Allah akipe kabuli, kikubalike, watu wakisome, ili iwe hoja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya dini ni hii. Qala Ibn Hajar rahimahullah, inawezekana maneno hayamo kwenu, yapo? Yapo? Hayapo eh? Basi yasikilizeni haya kama faida. Qala Ibn Hajar rahimahullah, fajamiu ahaditha bilmukarrari siwa almuallaqati walmutaba'at ala ma harartuhu wa atqantuhu 7397 haditha. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala anaelezea jumla ya hadithi za Sahihi al-Bukhari katika ile sahihi yake ni hadithi ngapi ukijumlisha na zile ambazo zimejirudia rudia, anasema ni hadithi 7397, 7397. Hii ina maana gani? Imamu al-Bukhari alikuwa anaswali kila hadithi moja anaswali rakaa mbili, sawa eh? Na kwenye kitabu chake kuna hadithi 7397, sawa, kama alivyoeleza Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Ina maana ameswali sunna ngapi kwa idadi ya hadithi zake? Sawa jamani, ameswali sana, yani hakufikia wakati akasema inatosha bana, tangia nimeswali vile mpaka leo, haikufikia hivyo. Tayeb, kipengele cha ba, kipengele ba. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, wa hadhartu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim tunafahamu kwamba ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, sawa jamani? Naam, anasema nimehudhuria, yani nimehudhuria katika kikao chake, yani sehemu alipokuwa amekaa, yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah maratan salla al-fajr, siku moja nilimhudhuria akiwa ameswali salat al-fajr, thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala, kisha baada ya kuswali akakaa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ila qaribin min intisafi an-nahar, ameendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mpaka ulipokaribia kuingia katikati ya mchana, yani jua katikati inakuwa ni saa ngapi? Mara nyingi inakuwa ni saa 6 eh? Kwa hiyo karibia na kuingia jua kufika katikati, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa akifanya adhkari, na makusudio ya kutaja adhkari kwamba alikuwa akifanya adhkari kwa wingi.
Hii ina maana kwamba adhkari pia ni miongoni mwa ibada za sunna ambazo mtu anahamasisha kufanyaje? Kuzikithirisha. Kuzikithirisha. Miongoni mwa mifano ni huu wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kisha anasema thumma iltafata ilayya wa qala, kisha alipomaliza akanigeukia akasema, yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akamgeukia mwanafunzi wake Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wa qala, akasema hadhihi ghadwati, yani hichi ndio chakula changu cha mwanzo wa mchana, hichi ndio chakula changu cha mwanzo wa mchana. Na maana ajala ule ule muda wa mwanzo wa mchana sisi tunaenda kutafuta chai na mihogo, si ndivyo manake? Tunaenda kutafuta chai, mihogo, mandazi. Yeye anakaa kufanya adhkari, anasema hadhihi ghadwati, hichi ndio chakula changu cha mwanzo wa mchana. Anasema walau lam ataghadda alghada, na lau kama sitokula hichi chakula changu cha mwanzo wa mchana, saqatat quwwati, nguvu yangu inaanguka, yani anadhoofika nguvu ya mwili wake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah inajengwa kwa nini? Kwa adhkari, inajengwa kwa adhkari. Yaani yeye kama ambavyo mimi na wewe tunaongeza nguvu kwa kula, basi yeye alikuwa anaongeza nguvu kwa kufanyaje? Kwa kufanya nini? Kwa kufanya adhkari, anapata nguvu. Au kalaman qariban min hadha, au alizungumza maneno ambayo yanakaribiana na haya. Waqala li marra, na aliniambia pia mara nyingine, la atruku dhikra illa biniyati ijmami nafsi wa irahatiha, mimi siachi kufanya dhikri isipokuwa kwa nia ya kuupa raha mwili wangu na kuupumzisha. Yani kachoka, kwa hiyo anapumzika kidogo. Sababu ya kuacha kufanya adhkari kwake yeye ni kwa sababu amechoka, anataka apumzike kidogo. Kwa hiyo anaweka nia ya kupumzika ili aendelee na adhkari. Na huku kupumzika na kwenyewe pia kunaingia katika ibada kwa sababu ya ile nia, si ndivyo eh? Kwa hiyo anakuwa yeye muda wote ni mtu wa ibada, anakuwa yeye muda wote ni mtu wa nini? Wa ibada. Hana muda ambao yeye kwake unapotea, unaenda bure. Anasema liasta'idda bitilka raha lidhikrin akhar, ili nijiandae kwa yale mapumziko niweze kutaja utajo mwingine, niweze kutaja utajo mwingine. Au kalaman hadha maanahu, au alizungumza maneno ambayo haya ndiyo maana yale maneno aliyozungumza. Yani inawezekana yeye hajaleta maneno kama yale yale ambayo aliyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini ameleta maneno mengine ambayo yamekusanya maana na makusudio ya maneno yake. Jim qala Ibn Kathir an Ibn al-Qayyim rahimahumullah. Ibn Kathir alikuwa akimzungumzia Ibn Qayyim, yani Ibn Qayyim nyuma hapo alikuwa anamzungumzia nani? Sheikhul Islam, sawa eh? Na sasa hivi sasa na yeye anazungumziwa sasa, na anayemzungumzia ni Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Allah awarehemu wote. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, wala a'rifu fi hadha al'alam fi zamanina, wala simjui katika ulimwengu, katika hii dunia, katika zama zake Ibn Kathir, akthara ibadatan minhu, hajui kama kuna mtu alikuwa anafanya ibada zaidi ya Ibn Qayyim. Wa kanat lahu tariqatu fi salah, Ibn Qayyim alikuwa anayo njia yake katika kuswali, yutiluha jiddan, Alikuwa akirefusha sana swala yake, wayamuddu rukuaha, na akirefusha rukuu yake, wasujudaha, na sijida yake. Wayalumuhu kathirun min ashabihi fi baadhi alahyan, na walikuwa wanamlaumu baadhi ya watu wake katika baadhi ya nyakati, wanamlaumu pengine labda anawaswalisha, kwa hiyo anawarefushia sana swala, wanamlaumu, au pengine anachelewa kwenda kukidhi haja zao kwa sababu ya kurefusha swala yake, sawa. Lakini anasema fala yarji, yeye hakurejea nyuma. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, ina maana kwamba alikuwa ndio mwenendo wake mpaka anakutana na Mola wake. Fashtaghil nafsak, fashghal nafsaka biibadati llah, basi na wewe ndugu mwanafunzi ishughulishe nafsi yako katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bil muhafadhati ala alfaraid, kwa kuzihifadhi swala za faradhi au ibada za faradhi kwa jumla wake, wa mulazamati nawafil, na kulazimiana na swala za sunna, kasunani rawatib, kama zile sunna ambazo ni rawatib, sawa, sunna rawatib yani zile qablia na baadia zinafahamika, si ndivyo? Naam. Wal witri, na witri, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, kithirisha kusoma Quran. Wal istighfar bil ashar, na kufanya istighfar wakati ambapo ni wa mwisho, wakati ambao ni mwisho wa usiku, yani karibia na nini, na alfajiri, fanya hapo adhkari. Wa alzim nafsaka sa'atan tajlisuha fil masjidi lidhikr, na ulazimishe moyo wako upe muda kidogo. Yani hii upe muda kidogo ni maana kwamba usikose kabisa muda, usikose kabisa muda, angalau hata kidogo. Ilazimishe nafsi yako, tajlisuha fil masjidi lidhikr, ukae muda huo kidogo msikitini, umtaje Mola wako, umtaje Mola wako. Wa ahsanu ma yakunu, na muda ambao ni mzuri zaidi, baada salati subh ila tului shams, ni pale salatu unapomaliza kuswali salatu subh mpaka jua linapochomoza. Maana kwamba kama una uwezo wa kuzidisha basi ufanyeje? Zidisha, zidisha, zidisha. Hiyo ilikuwa tunasoma nini hapa? Nini? An-nawafil fil ibadat. Kwa hiyo tumeona kwamba ibada za sunna zipo katika aina aina mbalimbali, sawa, na tumeona faida yake. Tayib, tunaingia katika maudhui nyingine ambayo inasema qiyamul layl. Qiyamu al-layl, kisimamo cha usiku. Yaqulu al-musannif rahimahullah hafidhahullah ta'ala, amara Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam an yaquma al-layla, amemwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake asimame usiku, yani asimame usiku kufanya ibada. Faqal, akasema, ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika, ewe Uliyejifunika, maanake umelala, si ndivyo? Umelala, umejifunika kabisa. Qum, amka, amka, usilale, amka. Qum, qumil laila illa qalila, simama usiku uswali. Illa qalila, isipokuwa kidogo. Yani maana yake sehemu kubwa ya usiku ufanyeje? Uswali, isipokuwa ubakize kidogo kwa ajili ya kupumzika. Qumil laila illa qalila. Kisha Allah akampunguzia tena akasema nisfahu, simama uswali nusu ya usiku, nusu ya usiku, sio usiku wote, nusu yake. Au inqus minhu qalila, au punguza pia katika nusu hiyo kidogo, sawa. Au zid alayhi, au zidisha zaidi ya nusu, au zidisha zaidi ya nusu, kwa lengo la kusoma Qur'ani na kurefusha kisomo cha Qur'ani na kusoma kwa tartil, sawa, kama alivyosema au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Ina maana kwamba ili uweze kuisoma Qur'ani kwa nini? Kwa utaratibu, kwa tartil, kwa kuzingatia zile maana na kujibizana na Qur'ani, sawa. Ule usiku ukikutana na sehemu ya rahma unaomba rahma, ukikutana na sehemu ya adhabu unaomba Allah ukinge na adhabu, ukikutana na sehemu ya pepo unaomba Allah pepo. Kwa hiyo hapo lazima usiku ufanyeje? Urefuke. Ndio maana akamwambia au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Tayib. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-sahabatu radhiyallahu anhum yaqumuna lis-salati laylan, na ulikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake pamoja na masahaba wake, radhi za Allah ziwaendee, wakisimama usiku wakiswali. Qala ta'ala, Allah amesema, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Allah anamwambia mtume wake kwamba hakika Mola wako anajua kwamba wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taqumu adna, unasimama kidogo, min thuluthay al-layl, kidogo ya thuluthi mbili za usiku, kidogo ya nusu theluthi mbili za usiku, wa nisfahu, na nusu ya usiku, na wakati mwingine unasimama nusu ya usiku, wa thuluthahu, na wakati mwingine unasimama theluthi ya usiku, wa taifatun min alladhina ma'ak, wewe unakuwa na kundi ambalo linakuwa na wewe, yani masahaba, sawa. Allah analijua hilo kwenu. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar, na Allah yeye ndiye anayekadiria usiku na mchana. Kwa hiyo anajua kwamba nyinyi hamuwezi kudhibiti usiku, lakini pia hamna uwezo wa kuswali usiku mzima, hamtoweza kufanya mambo mengine ya ibadati kama jihad, kutafuta riziki, lakini pia kuna wengine ni wagonjwa kama ilivyoendelea katika aya za mbele. Lakini sisi mahali shahid hapa tunazungumzia nini? Mwenendo wao ulikuwa ni kufanyaje? Ni kuswali usiku, ulikuwa hivyo. Tayib, kipengele cha pili, ataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man taraka qiyama al-layli min sighari as-sahaba, alimkemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yule aliyeacha kusimama usiku kuswali, tena katika wadogo tu wa masahaba, yani alikuwa bado mdogo huyu wakati huo. Qala Abdullah ibn Amr ibn Amri ibn al-As radhiyallahu anhuma, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Amri ibn al-As Allah amridhia, anasema aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, ya Abdallah, ewe Abdallah, la takun mithla fulani, usiwe kama fulani. Kana yaqumu al-laila, alikuwa anasimama usiku anaswali, fataraka qiyama al-laili, akaacha kuswali, akaacha kusimama kuswali usiku. Namba tatu, ala almuslim an yaghtanima kulla lailati thulth al-akhir. Ala almuslim an yaghtanima kulla lailati athulth al-akhira min al-layl bis-salati wal-istighfar. Ni juu ya Muislamu atumie usiku wote ule, atumie sehemu ya mwisho ya usiku, theluthi ya mwisho ya nini? Ya usiku. Usiku unaingia jua linapozama, sawa? Jua linapofanyaje? Linapozama. Na usiku unaisha inapochomoza alfajiri. Kwa hiyo huu usiku, ili upate theluthi ya mwisho, uugawe mara ngapi? Mara tatu. Lile fungu la mwisho, hiyo ndiyo thuluthul layl al-akhir. Thuluthul layl al-akhir, hilo ndiyo theluthi ya usiku ya mwisho. Naam. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa apupie kuswali ule muda wa theluthi ya mwisho ya usiku, min al-layl, aswali au afanye istighfar, aniombe msamaha kwa Allah. Fahuwa zamanu nuzuli rabbi azza wa jalla, huu ni muda ambao anateremka Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu alitukuka, ila samai dunia, anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia hii ambayo mnaiona hii, sawa. Anateremka Allah subhanahu wa ta'ala kama yaliku bijalali wa adhamati, uteremkaji wake unaendana na utukufu wake. Ya maana sisi hatuwezi tukaelezea ni namna gani anateremka. Wazi? Naam. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Nabii sallallahu alaihi wasallam juu yake, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila as-samai dunya, anateremka Mola wetu aliyetukuka aliye juu kila usiku, kila usiku, ila samai dunya, mpaka katika mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, pindi inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Fayaqulu, anasema, man yad'uni faastajiba lahu, ni nani ananiomba nimjibu? Ni nani ananiomba nimjibu? Man yasaluni fa'utiyahu, ni nani ananiomba jambo, sawa, ima katika mambo ya dunia mazuri, nimpe. Wa man yastaghfiruni faaghfira lahu, ni nani ananiomba msamaha nimsamehe. Muttafaqun alayhi. Wakati huo ni wakati ambao nyinyi mnafikiri kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amechagua muda huu kufanya hili analolifanya? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amechagua huu muda huu wa mwishoni mwa usiku mashi ili afanye hili analolifanya? Kwa sababu gani? Kwa sababu huu muda huu ni muda ambapo usingizi umenoga, si ndivyo? Hey, usingizi umenoga saa 7. Sasa hivi alfajiri ni saa ngapi? Ndani saa 11 dakika kama 16 hivi, si ndivyo? Nice.
Ina maana kabla ya saa 11 na dakika 16, kabla ya hapo masaa mawili nyuma, yani saa 11 dakika 17 au 16 za saa 11, alafu chukua saa 10 yote wazi, na saa 9 yote na sehemu ya saa 8. Sawa jamani, tukipiga mahesabu mazuri ndio tutajua dhabiti kabisa, lakini hapa tunakadiria tu takriban. Wazi? Naam. Hii ni theluthi ya mwisho ya nini? Ya usiku. Huu muda huu mtu anakuwa amenogewa na usingizi, na hasa Dar es Salaam hapa watu wengi wanachelewa kulala. Mtu analala saa 5, saa 6, saa 7, si ndivyo? Sasa mtu alale saa 7 hapa mtu saa 8. Mara nyingi wengi tunaamshwa na adhana. Yaani hao ni wale wanaoswali, wanawahi jamaa, wanaamshwa na nini? Na adhana. Bali inawezekana hata yule anayeadhini adhana ya kwanza anakuja tu kuadhini hapo narudi wapi? Arudi kulala, anakuja kutekeleza wajibu tu wa kuadhini. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini sasa sisi swali letu linasema hivi, kwa nini Allah amechagua muda huu? Huu ni muda, si muda mwepesi. Sasa inapokuwa mtu ameamua kuachana na usingizi pamoja na utamu wake na uzuri wake, akaenda kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi yake, hivi kweli huyu mtu kweli si ana shida kweli huyu? Hii ni dalili ya ikhlasi ya huyu mtu kwamba kweli huyu anahitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ameacha kitu anachokipenda, nafsi inakipenda, amekiacha kwa ajili ya kwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Hii ibada inakuwa ina ikhlas, ina karibu zaidi kuwa na ikhlas. Mfano wa karibu ili uelewe hapa ni kama vile saumu. Ni kama vile nini? Saumu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala saumu ameipa daraja la juu sana katika malipo tofauti na ibada zingine? Kwa sababu ni nini? Kwenye ile hadithi amesema kwamba taraka shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli, si ndivyo? Min ajli, yani huyu ameacha shahawa zake, maana kama na mme, kama ni mme ana mke, ajizuia kukutana naye, na alikuwa na uwezo wa kufanya vile. Kama ni chakula ana uwezo wa kula, si ndio jamani? Lakini kaacha, na moyo unataka, unatamani. Kama ni kinywaji anaweza kunywa, lakini ameacha kwa ajili ya nani? Hii ni ikhlas, sio ikhlas? Ikhlas maana yake umeachana na vitu ambavyo vinakuvuta kukupeleka huku na huku, ukaviacha ukamwelekea Allah peke yake. Maana yake umemkusudia yeye, umemkusudia yeye. Allah akasema min ajli, yani kwa ajili yangu. Na ndio hivyo hivyo anayeamka usiku kuswali ameacha ladha ya usingizi. Tena kama mtu ana mke, basi huyo ndio malipo yanakuwa makubwa zaidi. Yani kadri unavyozidi kupata uzito katika kuiendea ibada, ndivyo ambavyo unavyopata wepesi wa kukubaliwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unaonyesha namna gani wewe unahitajia. Tunaelewana? Lakini tuelewane hapa, inabidi tuelewane jamani. Ni sababu gani iliyomfanya msafiri nani? Msafiri dua yake iwe karibu kukubaliwa ni ipi? Tayeb, adhan. Tayeb, jazakallahu khair.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tunaendelea na kwamba tumeuliza swali, ni sehemu gani, ni sababu gani ambayo imemfanya msafiri dua yake iwe karibu kukubaliwa, ni ipi? Kuna mambo mengi ambayo yamekusanyika pale, sivyo? Katika ile hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimzungumzia msafiri akasema, thumma dhakara ar-rajul yutilu safar. Unaona, yutilu safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi sama ya rab ya rab. Tayib, cha kwanza ni dhakara ar-rajul yutilu safar, safari ni ndefu, sawa. Ash'atha aghbar, ash'atha aghbar, nywele zake zimetimka mavumbi, yani zimevurugika na yeye mwenyewe kajaa mavumbi, amechakaa, yani yupo katika hali ngumu, sawa. Hii ni sababu ya kujibiwa dua. Yaani ukiomba dua kipindi ambacho wewe upo katika hali ngumu, hii ni sababu ya kujibiwa dua kwa rahisi kabisa. Yamuddu yadayhi ila samaa, hii sababu nyingine ya kujibiwa dua haraka. Ya Rabbi ya Rabb, hii nayo ni sababu nyingine ya kujibiwa nini? Dua. Na wanasema ahlul ilm kwamba bora ni kusema Rabb Rabbi Rabb Rabb, kuto kutumia ya, kwa sababu ya hii inafidisha kitu ambacho kiko wapi? Kiko wapi? Kiko mbali. Wazi? Ya inafidisha kitu ambacho kiko mbali, unakita kiko mbali, lakini Allah yuko mbali? Allah yupo karibu, kama anavyosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwa hiyo kusema rabbi ni ablagh zaidi kuliko kusema ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu, amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu, ni nani anayemjibu mtu aliyedhikika? Sisi tupo kwenye pointi ya kuamka usiku. Na kwa nini mtu Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua muda huu wa usiku ndio atoe fursa hii? Ina maana mwenye shida lazima amke. Ni kweli au si kweli?
Kwani nyinyi hamuoni kwamba safari zinapangwa nyakati za usiku? Sivyo? Tunataka kusafiri kwenda mkoani, anabidi amke saa ngapi? Usingizi kwake una nafasi? Hauna nafasi kweli, kwa sababu ana shida, hilo jambo ana haja nalo. Kwa hiyo lazima amke, lazima amke. Huo usingizi hautokuwa na nafasi kwa mtu mwenye shida. Kwa hiyo hichi kimekuwa ni kipimo cha kujua ni nani ana shida na nani hana shida. Kwa ukiacha usingizi kwa ajili ya kumwomba Mola wako ni dalili ya ikhlas, kwamba kweli wewe umemkusudia Allah akukidhie haja zako. Lakini kama unalala tu unaamka asubuhi, basi huwezi kuwa sawa na yule anayeamka usiku. Naam. Kipengele cha nne kinasema qiyamul layli min asbabi dukhulil janna, kuamka usiku ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Qala taala, amesema Allah mtukufu, tatajafa junubuhum anil madaji, zinaachana mbavu zao na vitanda. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, hawa watu wanaofanya hivi lengo lao ni wamuombe Mola wao khawfan wa tamaa, katika hali ya kuwa wana hofu na kuogopa adhabu za Allah na wakitamania malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pepo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo tunawaruzuku wanatoa. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum, nafsi haijui ni kitu gani kimefichwa kwa ajili yao wenye nafsi hizo. Min qurrati a'yun, katika vitulizo vya macho, yani zawadi. Kuna zawadi imeandaliwa kwa wale wanaoamka usiku kuswali, alafu hiyo zawadi yenyewe wewe huijui, imehifadhiwa. Sawa? Ehe, jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa yale waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo miongoni mwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi malipo ya hawa watu ambao hawayajui yako vipi, miongoni mwa maana zake ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus kwamba a'dadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia malipo makubwa sana waja wangu wema. Malipo gani hayo? Sikia hayo malipo. Anasema ma la ainun ra'at, nimewaandalia yale ambayo hakuna jicho limewahi kuyaona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio limewahi kusikia hayo malipo, wala khatara ala qalbi bashar, na wala haijawahi kumpitikia mtu katika moyo wake akafikiria ile malipo yalivyo akapatia, haipo. Sawa, hebu leo hii mtu akwambie bana, nimekuandalia zawadi ambayo hujawahi kuiona, hujawahi kuisikia, hujawahi kuifikiria. Hiyo zawadi inakuwaje? Inakuwaje hiyo zawadi? Walillahi almathalu al'a. Hii min babi taqribi almaana. Sawa? Ni zawadi kubwa. Sasa hizi zawadi wameandaliwa watu gani? Wanaoamka usiku. Tena Allah ametumia swigha ya kuonesha vitendo vyao vinavyofanyika. Tatajafa junubuhum anil madaji, maana hao walikuwa wamelala, huyo walikuwa kwenye usingizi, wanapata ile raha ya usingizi, lakini wakaachana na mbavu zao wakazinyanyua wakatoka kitandani kwa lengo la kumuomba Mola wao. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, afshu salam, toeni salam, wa at'imu at'am, na lisheni chakula, wasilu arham, na ungeni udugu, Wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku wakati ambapo watu wengine wamefanyaje? Wamelala. Tadkhulu ljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani kabisa. Yani hiyo ni dalili ya kwamba kuswali usiku ni sababu ya kuingia peponi. Kwa hiyo kipengele cha mwisho tunazungumzia dhikrullah, kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Adhikru min afdalil ibadat, utajo ni miongoni mwa ibada zilizokuwa bora sana. Wa aisaruha, na ni nyepesi zaidi ya ibada zote. Yaani dhikri ni ibada bora zaidi, na wakati huo huo ni nyepesi zaidi ya ibada zingine. Wa harakatu lisani akhaffu harakati aljawarih wa aisaruha, na haraka za ulimi ni nyepesi zaidi kuliko haraka za viungo vyote. Yaani ukiulizwa hivi, katika mwili wa mwanadamu ni kiungo gani ambacho kinafanya sana haraka kuliko viungo vingine? Yaani kina harakati nyingi kuliko viungo vingine. Ulimi, si ndio? Ni ulimi. Na huu ulimi unafanya hizi haraka zake kwa haraka na kwa wepesi bila tabu, si ndivyo? Walau taharraka udhun min al-insani fi al-yawmi wal-layla, lau kama kingefanya haraka kiungo chochote tofauti na ulimi, kiungo chochote kingefanya haraka katika mwili wa mwanadamu usiku na mchana, biqadri harakati lisani, kwa kiasi cha zile haraka za ulimi. Yaani ukiangalia kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, ulimi umeshafanya haraka kiasi gani? Basi hicho kiasi hicho tumikisha kiungo chako kingine katika mwili wako kwa kiasi ambacho ulitumika ulimi. Ndio makusudio ya nini ya haya maneno. Anasema walau taharraka udhun min al-insani fi al-yawmi wal-layla, lau kama kitafanya haraka kiungo katika mwili wa mwanadamu usiku na mchana, biqadari harakati lisani, kwa kiwango cha zile haraka za ulimi, la shaqqa alayhi ghayat al-mashaqqa, basi hili litakuwa ni nzito sana, tena nzito kwelikweli kwa kiungo chochote kile. Bal la yumkinuhu dhalik, bali hilo jambo halimwezekani mtu kulifanya kwenye kiungo chake chochote kile. Sawa? Hiyo kipengele hichi kinaonyesha nini? Kwamba ubora wa dhikri na wepesi wake, kwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia mwanadamu wepesi wa kufanya ubora wa dhikri, na kwamba hizi dhikri ziweze kutekelezwa na kiungo ambacho kina uwezo mkubwa wa kuzitekeleza hizi dhikri bila tabu, ili huyu mwanadamu aweze kupata malipo makubwa sana mbele ya Mola wake. Ambacho hicho ni kiungo gani? Ni ulimi. Amara Allahu bil ikthari min dhikrihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu wakithirishe kumtaja. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah utajaji mwingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih asubuhi na jioni. Wa akhbara annahu sababu alfalah, na akawa amehabarisha kwamba kufanya hivyo ni sababu ya kufaulu. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, Mtajeni Allah kwa wingi ili mfaulu. Man dhakara Allah dhakarahu rabbuhu subhanahu, yule ambaye atamtaja Allah basi na yeye Allah naye atamtaja mtu huyo. Allah na wewe atafanyaje? Atakutaja. Ukimtaja anakutaja. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nikutajeni. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika vile anavyonidhania mja wangu. Vile unavyomdhania Mola wako, na yeye ndio hivyo hivyo atakapokupelekea mambo yako. Mfano rahisi katika hili, katika hii maana, tunaambiwa kwamba utakapohisi maumivu katika mwili wako, sawa, shika ile sehemu inayouma, alafu useme mara ngapi? Bismillah mara ngapi? Mara tatu. Wazi? Baada ya hapo useme mara saba, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sawa, yani ninajikinga na Allah kwa uwezo wake kutokana na shari ya kile ninachokipata, yani yale maumivu nilionayo, namwomba Allah aniondoshee, wa uhadhir, na yale ninayohofia, yani kama ni kidonda kisizidi zaidi hapo, yale yaliyopo yaondoke na yale ninayohofia kuja tena yasije. Sawa. Hii dua ni dua sahihi katika hadithi sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha mmoja wa maswahaba wake ambaye alipatwa na jeraha tangia amesilimu mpaka kipindi hicho, sawa, bado ana maumivu ya jeraha lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfundisha akamwambia, dha yadaka billadhi ta'allama min jasadik, dha yadaka billadhi ta'allama min jasadik wa qul bismillahi thalatha wa qul sab'a mirar a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sahaba huyu anasimulia anasema, fafa'altu dhalika faadhhabahu Allahu anni, nikafanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaniondoshea mimi yale maumivu niliyokuwa nayo tangia nimesilimu. Tumeelewana vizuri? Maumivu yote haya. Hii ni dua na ni dua imethibiti na matukio yamefanyika na yameonekana athari zake. Tayeb. Sasa maana hapa tunatafuta maana ya maneno ana inda dhanni abdi bi. Huyu mtu anamuomba Allah dua hii, lakini wakati huo nafsi yake yeye anaona kabisa kwamba hii dua kama vile haitoweza kumaliza maumivu, si ndivyo eh? Unategemea hii dua itakuwa na athari kwa mtu huyu eh? Haitakuwa na athari. Athari ya dua hii kwenye maumivu ya mtu ni kutokamana na namna vile anavyomdhania Mola wake. Tumeelewana vizuri? Ukimdhania kwa yakini ya juu, basi na athari itakuwa ya juu pia katika yale maradhi, itaondoka. Ndio maana sisi tunahamasishana sana kujizoesha sana kuzitumia hizi dua ili mioyo yetu ifungamane na kumdhania Allah vizuri. Sisi mioyo yetu imefungamana na vitu hivi madia hivi ambavyo tunaviona, sawa. Kiumwa kichwa unafikiria nini? Panadol, si ndio? Tunaona ndio inaweza kutibu. Lakini Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiwatibu familia yake, akiwatibu na muawidhatain ikhlas, sawa eh? Alikuwa akiwashika vichwani anawasomea hizi sura, au Anashika mchanga alafu anasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina, si ndivyo? Anampaka yule mgonjwa anapona, si ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi hatukatai kama imani zetu ni dhaifu, si ndio? Tukatai, lakini je, zitabakia kuwa dhaifu mpaka lini? Kwani sisi hatutaki lile daraja ambalo tunajifunza la ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tara, hatutaki hiyo daraja. Kwa lazima ujizoeshe, wazi, tujizoeshe hizi dua na kwamba kusomea maji, kunywa, kufanya adhkari na hivi na hivi, kama vile unavyofanya adhkari zingine. Kama unakwenda chooni ukasema a'udhu billahi, unasemaje kuingia chooni? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth khaba'ith. Unamwomba nani kinga? Alafu naamini kwamba nakukinga, si ndivyo? Sasa unashindaje kuamini kwenye dua zingine kama pale unaamini? Unapolala si unaomba dua wewe? Unapoamka si unaomba dua? Unapotoka nyumbani si unaomba dua? Unaamini kwamba Allah anakukinga? Kwa nini hapo unashindwa kuamini? Kwa inawezekana ndiyo kweli mtu akawa katika upande mwingine wa dua ameweka yakini ya juu, katika upande mwingine yakini ikadhoofika. Hiyo ndiyo ipo. Yaani maana hii daraja la ihsan watu wanatofautiana kutoka ibada moja kwenda nyingine. Inawezekana mtu akafikia daraja hili katika ibada fulani na akaikosa daraja hili katika ibada zingine, akawa imeshuka kidogo au ikawa haipo kabisa. Sisi tunahimizana na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atusaidie kweli kweli tuweze kumdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Sawa jamani? Tayib. Kwa Allah anasema ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika vile dhana ambavyo Allah mja wangu ananidhania. Tushaelewa hapa maana yake. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko pamoja naye akinitaja. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, ikiwa atanitaja katika nafsi yake mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja katika kusanyiko wa watu fulani, dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, mimi nitamtaja katika mkusanyiko wa viumbe bora kuliko wale ambao yeye alinitaja kwa wao. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja vizuri na kukusifu kwa malaika ambao ni viumbe bora kuliko wewe viumbe utakaomtaja Allah kwa kipindi hicho. Tumeona vizuri eh? Tayeb. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kufanya adhkari na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo lilokuwa kubwa sana. Ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akutaje kila saa, basi na wewe ufanyeje? Mtaje. Utakuwa naye hivi na utakuwa mbali na shetani. Ukifikiria kufanya mambo ya kipuuzi, kuimba miziki, si ndivyo eh? Kuimba miziki, basi badala ya kuimba miziki mtaje Allah. Hivi kuanza kusumbua akili kuimba miziki, maneno ya mwanadamu, si ya mwanadamu haya, tena pengine yana uovu ndani yake. Kwa hiyo usiseme astaghfirullah tu, astaghfirullah tu. Lipi rahisi na bora zaidi? Si ni hili la pili? Kwa hiyo mimi naihusia nafsi yangu pia nakuhusieni nyie ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi, tukithirishe sana kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ufaulu wa maisha ya dunia haya na kesho akhera upo katika kufanyaje? Kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia sura ya dini yetu ilivyokaa, ya maisha mazima yote ni dhikri, si ndivyo? Yote ni dhikri. Ukitaka kula dhikri, ukimaliza dhikri, ukitaka kuvaa nguo dhikri, Ikiwa mpya dhikri, unamwombea mtu aliyevaa nguo mpya pia dhikri, si ndio jamani? Ukiingia ndani dhikri, ukitoka dhikri, chooni dhikri, nje choo dhikri, kila kitu dhikri. Hivi kuna sehemu hakuna dhikri kweli? Kila sehemu ina dhikri. Hii ina maana kwamba huu ulimwengu kufaulu kwake umefungamana na nini? Na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa waliokuwa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ni Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq alikuwa akimtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala sana. Inasimuliwa kwamba mpaka alikuwa akiingia chooni kwa lengo la kujizuia kumtaja Allah, anaweka nini mdomoni? Jiwe, ili ulimi usifanyeje, asije akautikisa ulimi kwa kumtaja Allah akiwa chooni. Na Abu Bakar si mcha Mungu wa dunia nzima baada ya manabii, si ndio huyo? Ndio huyo Abu Bakar Siddiq. Tumeelewana jamani? Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna laka dhakirin laka shakirin laka awwabin munibin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.